إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الأحبة، استعدوا فقد قرب شهر رمضان، شهر الصيام والقيام، شهر الرحمة والمغفرة والرضوان. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mbele yetu kuna masiku bora, masiku matukufu kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa afya na akadiriki kuwepo katika masiku hayo. Kama qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Lataif al-Ma'arif, yaqul: kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr, ni wangapi alitaraji kufunga katika mwezi huu, fakhanahu amalu, matarajio yake yakamkhini na yakamdanganya, fasara qalbuhu ila dhulmati alqabr, ukawa moyo wake upo katika giza la kaburi. Kam mimman mustaqbilin yawma, na watu wangapi alikuwa anaingojea siku ifike. Wa mu'minin ghada, ni mwenye kutarajia kesho kwamba itakuwa Ramadhani ili yafunge, lakini la yudrikuhu, hakuidiriki Ramadhani, akafa. Lau absartum al-ajala wa masira, lau mungelikuwa munaona ule muda wenu wa kuishi na namna unavyokwenda, la abghadtum al-amala, na mungelichukia yale matarajio yenu, wa ghururahu, na mngechukia kule kudanganya kwake hayo matarajio. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani kwa hakika umekurubia, mwezi ambao ndani yake kuna maghfira, ndani yake kuna kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innaha ayyamun ma'duda, ni masiku machache, wa sa'atun ma'duda, na ni masaa yenye kuhesabika, yenye kudhibitika, si masiku mengi ambayo mtu anaweza kujipinda katika ibada yakamalizika masiku hayo akiwa amechuma thawabu nyingi, bali katika watu walioachwa huru na moto na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo baadhi nitayataja ya kuzingatia katika mwezi huu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni almubadara ila tauba, watu kuharakisha kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala: watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, narejeeni kwa Allah, tubuni kwa Allah enyi waumini wote, tubuni kwa Allah ili mpate kufaulu. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: If'alu ma amurukum bih, maana yake fanyeni yale niliyokuamrisheni, fanyeni yale niliyokuamrisheni. Miongoni mwa yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni suala la as-sawm. Miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni suala la as-sawm. Faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu, ni amri yeyote ambaye atashuhudilia miongoni mwenu nyinyi, atashuhudilia kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, masiku ya Ramadhani, falyasumhu, ni amri, basi na afunge, akiwa ni mkazi Muislamu, amefikia baligh, si mgonjwa, si msafiri, yupo katika mji wake, falyasumhu, na afunge masiku hayo. Kadhalik katika mambo ya kushukuru na kufurahi, katika mambo ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa imekuja neema hii ukiwa uko mzima na uko na afya. Kwa hakika kudirikiwa na masiku ya Ramadhani ni neematun adhima, ni neema kubwa. Unaweza ukapishana na mtu aliyekufa mwaka jana ambaye hakudiriki Ramadhani hii, na yule ambaye akaidiriki Ramadhani hii akaitumia vizuri, wakapishana katika daraja katika pepo, kama ilivyokuja katika hadithi hii. Ni neema kubwa. Alikuwa Mualla ibn al-Fadl rahimahullahu ta'ala anasema, kanu yad'una Allah ta'ala, as-salaf walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sitata ashhurin, miezi sita, an yuballighahum Ramadhan, Allah awafikishe mwezi wa Ramadhani, miezi sita kabla ya Ramadhani wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Thumma yad'unahu sitata ashhurin, kisha walikuwa wanamuomba tena baada ya Ramadhani, wanamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbalahu minhum, awatakabalie, awakubalie Ramadhani yale waliyofanya katika Ramadhani. Kwa hiyo mwaka mzima ilikuwa maombi yao baina ya kuomba kufikishwa mwezi wa Ramadhani na baina ya kuomba kukubaliwa yale walioyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, bulughu shahri Ramadhan, kufika mtu mwezi wa Ramadhan, wa siyamuhu, na kuufunga mwezi wa Ramadhan, ni'matun adhima, ni neema kubwa, ala man aqdarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria jambo hilo kwake yeye. Kadhalika qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, fa inna bulugha Ramadhan, kwa hakika mtu kufikia mwezi wa Ramadhan, kuudiriki mwezi wa Ramadhan, ni'matun adhimatun min Allah, ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo lingine la tatu tunaotakiwa kuwa nalo ni alfarah, ni mtu kufurahi, wabtihaj, mtu kuwa na furaha, asiwe na huzuni kwamba anafunga mwezi mzima, anafunga siku 29, ataacha vitu vya halali katika mchana wa Ramadhani. Mtu anatakiwa awe na furaha. Yaqulu Allahu ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul, sema, bifadlillah, kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo wafurahi. Na miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni huu mwezi wa Ramadhan. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashaba, alikuwa anawabashiria masahaba wake kuingia mwezi wa Ramadhan. Wa kana yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ataakum shahru Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia, umewajilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi wenye baraka nyingi uliobarikiwa. Faradhallahu alaykum siyama, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha katika mwezi huo kuufunga. Tuftahu fihi abwabu samaa, hufunguliwa katika mwezi huo milango ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabu an-niran au abwabu al-jahim, na ufungwa katika mwezi huo milango yote ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wanafungwa minyororo wale mashaitani waliokuwa wakorofi zaidi, wanafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kudhibitiwa ili kutoa fursa kwa waja kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Qulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mwezi wa Ramadhan umekusanya mambo mengi, ndani yake kuna khairi nyingi. Watanzilu fihi albarakat min rabbis samawat, na ndani yake huteremka baraka nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kuyazungumza mambo yote katika vikao kama hivi. Katika jambo ambalo nitalisisitiza miongoni mwa mambo niliyokusudia kuyataja katika hutuba hii ni suala la watu kutoa juhudi kubwa kwenye kuisoma Qur'an. Ya Abdullah, alaika bilqur'anil karim, lazimiana sana na kuisoma Qur'an tukufu, qira'atan, kuisoma, wa tadabburan, kuizingatia, wa hifdhan wa fahman, kuihifadhi, kuifahamu. Basi hiyo yote hayatoshi, haunayo, jitahidi kuisoma vizuri, hata kama maana hujui, isome vizuri, usikosee kwenye kusoma herufi zake na ahkami zake. Lakini ni vizuri na kutenga muda wa kukaa katika darasa ukaielewa, kutoa fursa watu kuhudhuria katika durusi, lakini kutoa muda mkubwa watu kuisoma Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamjilia Jibril katika ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa kana Jibrilu, na alikuwa Jibrilu yalqahu fi kulli laila, anamjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakutana naye, ana kikao na Jibril katika kila usiku min Ramadhan, katika usiku wa Ramadhan, fayudarisuhu alquran, na ikawa ana durusi naye Qur'ani. Kwa maana wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma, Jibril anamsikiliza. Si mara ya kwanza alishateremka Qur'ani yote, anamsikiliza ile Qur'ani yote. Mwezi wa Ramadhani alikuwa anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani nzima, Ramadhani nzima anamsikiliza, na mwaka aliyokufa amesikilizwa mara mbili. Alikuwa anafanya naye mudarasa katika kuhusu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema katika Al-Majmu', qala ashabuna, wamesema wanachuoni wetu katika madhehebu ya Kishafi, as-sunnatu, iliyo sunna, kathratu tilawati al-Qur'an, ni kukithirisha kuisoma Qur'an fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, wa mudarasatihi, na kuidurusu, kuijua maana. Watu na mwenzio pia anasoma, mnasikilizana, unasoma sehemu na yeye anakusomea, unajifunza ahkami zake pia katika mwezi wa Ramadhani. Wa huwa an yaqra ala ghairi, mudarasa maana yake ni kumsomea wewe kuisoma kwa mwingine akusikilize. Ni mtu kuisoma kumsomea mtu mwingine amsikilize. Wa yaqra'u ghayruhu alayhi, na mwingine pia kumsomea yeye asikilize. Maana yake kusikilizana. Wewe unakaa na mwenzio, mimi ninasoma mpaka hapa na wewe soma karatasi mbili, na wewe utasoma kadha, hivyo hivyo. Hilo jambo ni vizuri, analitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, suala la kujipinda na Qur'ani ni jambo kubwa mno. Al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala katika yale anayotaja mwanafunzi wake Ar-Rabi' bin Suleiman al-Muradi, katika wanafunzi wakubwa al-Imam Shafi rahmatullahi alayhima, anasema akimuelezea shekhi wake al-Imam, kana Shafi'i Rahimahullahu ta'ala, alikuwa al-Imam Shafi'i yakhtimu kulla shahrin 30 khatma, alikuwa anahitimisha kila mwezi mara 30. Alikuwa anafanya hivi, anahitimisha 30. Kwa hiyo kila mwezi 30. Kwa hiyo itakuwa sasa ana kila siku anahitimisha, kila siku anahitimisha Qur'an mwanzo mpaka mwisho, kila siku. Wa fi Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan 60 khatma, akihitimisha mara 60. Kwa hiyo kila siku akihitimisha mara mbili. Ile siku ya kwanza Ramadhani anasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho mara mbili, mara ya kwanza na mara nyingine ya pili. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani anakuwa amehitimisha mara 60. Hii anasema siwa ma yaqra'u fi salah, achilia Qur'ani nisoma ndani ya swala. Maana wengine wasema juzuu alitimiza na kile anachosoma kwenye swala. Hii ni kando ya swala, na kwenye swala pia anasoma, lakini hii ni kando ya swala, alikuwa anahitimisha hivyo. Basi mtu amekosa kabisa hata kwa siku kuhitimisha mara moja, na watu wana muda mkubwa tu. Qur'ani kusoma mwanzo mpaka mwisho, ukiigawa utasoma juzuu moja. Hii misahafu iliyo tulionayo sasa, chapa hizi za mujamma, ina karatasi 10 kila juzuu. Kila swala wewe soma karatasi mbili, labda magharibi utakwenda kufuturu, basi soma karatasi tatu. Swalatul fajr kaa soma, lakini karatasi mbili mbili katika swala tano umsoma juzuu moja. Ni muda gani utatumia? Karatasi mbili utasoma kwa muda gani? Itaharibu nini katika biashara yako wala ajira yako? Kitaharibika kitu gani? Na mtu aweza kulala msikitini kuanzia dhuhuri mpaka adhana alasiri, alala sijui alala kitu gani, na ni mwezi wa Ramadhani mtu. Na kuna wengine wana kama mwezi wa kulala, na mwingine ni amsheni wakati wa adhana. Eshi ni muda mchache, lakini watu wengi wameghafilika nao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutaja, lakini nimeona nichague baadhi ya mambo, na bila shaka wengine katika mashekhe na asatidha aima katika masajid watatoa miongozo mbalimbali na mambo, watayataja mambo mengi zaidi ya haya, au watataja vizuri zaidi kuliko hivi nilivyoeleza. Lakini nahimiza sana swala la Qur'an. Jamii kubwa haijui kusoma Qur'an, hasa watu wanaoinukia sasa, vijana wengi sana, kwa sababu ya mifumo imebadilika watu katika usomaji wao. Si rahisi utakuta kijana akifika darasa la 6 la 7 kuendelea tena na madrasa kusoma, tofauti na miaka ya nyuma. Mtu anaweza kusoma miaka 10 20 huko madrasa anasoma. Watu wengi hawajui kusoma Qur'an. Vijana wamezaliwa katika miji hii, mtu yuko sekondari anajua kila kitu, gari anajua kuendesha na asomea ndege huko pia, lakini juzuu amma inamshinda. Bali faida ni nini? Lau kama watu wakaondoka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Waiogope watu siku watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atawaulizeni nyinyi katika yale mliyofanya duniani, kitu gani kitaulizwa? Man rabbuka, katika kaburi nani mola wako? Wama dinuk, ipi dini yako? Vile ukivyoishi katika dunia, dini ni yale maisha unayoishi, unaishi vipi? Waman nabiyuka, yupi mtume wako? Kabla ya kula inatangulia suala la dini. Utajua vipi kuchuma kula yako? Utafarikisha vipi baina ya halali na haram? Inatangulia ilmu. Ilmu ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya katika ulimwengu wetu, tujenge, tuoe, tufanye kadha, tufanye kadha, yote tutakayoyafanya kama nyuma yake ya kutangulia ilmu ya dini, tumefeli. Kwa sababu hatuwezi kupatia, hauwezi kuijua dunia bila kumfahamu yule aliyeiumba dunia akakuumba na wewe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni nyinyi na yale mnayoyafanya yote ameyaumba yeye. Yote mnaona utaalamu mko nao, yeye Allah aliumba hivyo. Alitaka muendeshe usafiri fulani, akataka mtu fulani awe fundi wa kutengeneza, fulani atajenga nyumba, fulani atatengeneza feni, yote haya lakini yeye ndo aliyetaka yawe hivyo ili maisha yenu yaendane na zama mlizokuwa nazo. Mjueni huyo Allah subhanahu wa ta'ala, na kumbukeni malengo ya kuumbwa kwenu katika huu ulimwengu. Yanapokuja masiku kama haya, jitahidini kupunguza shughuli, tushughulike na masiku kama haya. Wangapi tulikuwa nao wengine ndugu zetu wa karibu kabisa ambao Ramadhani tumefunga nao, walikwenda hija, walikwenda umra, tunazungumza tukiwa tunawajua na hawajaondoka katika macho yetu mbele yetu, lakini wamefariki. Ramadhani hii inayokuja hawapo, na hatujajua sisi masiku haya yaliyobaki yupi kati yetu tuliokuwa hapa msikitini Allah atamjalia kudiriki masiku haya. Yule ambaye atapata fursa hiyo aitumie kama vile Ramadhani ya mwisho.
Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote sisi na ndugu zetu Waislamu kudiriki masiku haya Ramadhani, atusalimishe sisi mpaka Ramadhani na aisalimishe Ramadhani kwetu iwe ni sehemu ya kutumia fursa nzuri kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.